Ongelee mbali ndugu yangu. Salamu alaykum.
Vipi boss?
Uko vizuri?
Nasikia umenijibu tunatoa uwanja.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Ndio.
Umekuja kufanya shopping eh?
Nimekuja kununua t-shirt.
Ndio shopping hiyo.
Eh, t-shirt kitu kijana kafanya kitu kizuri.
Ushanunua bado?
Umesikia? Tena nakupongeza. Kuna kitu kwa nakiongea pale. Ni kitu kizuri ujue. Huyu kijana akafungua duka lake na umetumia tekniki kubwa sana kuwaita waandishi hapa, kwa sababu hivi vyombo vingekuja hapa gharama shilingi ngapi ndugu yangu? Kwa hiyo ni kitu cha kukupongeza. Ila mchezo wa jana siwezi kukupongeza.
Mchezo wa jana
Siwezi kukupongeza.
kwa nini?
Yaani wewe hatima yako ni leo.
Hatima yangu ni leo.
Ibenge akifanya yani Ibenge yeye akipunguza spidi akipigwa, wewe kazi unayo. Kwa sababu timing yako ili upite inatakiwa Ibenge ashinde ili ana pointi nyingi akuachie wewe. Ibenge leo akipigwa, kwa hiyo hata kuonea huruma. Sawa. Kwa sababu akishinda ule kijana atakuwa na pointi ngapi? Saba. Si ndio? Mathematics hiyo.
Mathematics hiyo.
Mathematical football.
Ndio, mathematics?
Of football arrangement, si ndio?
Asante Asante sana.
Ibenge akishinda leo akipigwa anakuwa na pointi 7. Kwa hiyo hata kuonea wewe huruma. Ukipigwa na baki na nne zako hizo hizo. Yule akija atakuchukua ile tambara deke ambayo hata na Mungu nzuri.
Kwa hiyo Ibenge atafungwa afa tufunge sisi.
Ah, yani Ibenge atafungwa.
Leo.
Si ndio leo? Akishafungwa leo Ibenge Atakuwa na hasira na wewe akuache.
atakuwa na hasira.
Kwa hiyo tunamfuata kule. Sasa alikufanya vibaya kwa Mkapa umesahau. Kwa hiyo atakufuata tena kule. Wewe ukimfuata kule hawezi kukuacha. Huyu kijana hata umpige Ibenge leo anaenda kupata ile ngoma ngoni togwa wote ulipiga jana ile. Ile make ile timu ya Tabora ile nzuri. Wewe ushawahi kuona kipa anapiga penalti?
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe umethibitisha kwa vitendo. Nilikuwa nawaambia watu kila siku wakawa wanabisha. Nyie kwanza sio bahati mbaya mnaitwa makolo. Na sio bahati mbaya nyie ni madunduka. Kwa sababu hamjui mpira. Leo umethibitisha kwa sauti kubwa kwamba wewe hujui mpira. Nataka nikuelezee kitu. Sisi Yanga mechi ya leo hata tuiangalie.
Ndio.
Na hatuna mchongo nayo kabisa.
Ndio.
Sisi Yanga tunawaza mechi zetu mbili zilizobakia. Mechi ya Al Hilal na mechi ya Mwarabu. Yule Mwarabu atakuja Benjamin Mkapa kwa mfano ameshinda leo. Atakuja na pointi 10 Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sisi Ibenge hatuwezi kumwacha kule kwake. Tutamshona. Ili gari limewaka shehe sasa hivi. Tutamshona Ibenge pointi 7.
Ibenge.
Tukija kwa Mkapa na Mwarabu mechi ya mwisho na pointi 10. Tunamfunga yule goli 3 au goli 4.
Kwa mpira wa siasa mnaweza. Kwa mdomo.
Ushaenda kwenye siasa.
Sio mdomo.
Wewe hapo ulicheza wapi?
Mimi nimekupiga
Wewe hesabu zako ulicheza wapi? Mdomoni kwenye pua?
Technique.
Technique. Mimi mdomo, wewe technique.
Technical football.
Sawa. Sasa wewe una jambo leo.
Technical football. Leo hiyo.
Wewe una jambo leo. Sisi kama wana Yanga. Nikwambie tu ukweli, umekuja hapa. Hakuna heri hata moja tunakuombea. Tusio wanafiki. Si ndio bwana? Hakuna heri hata moja tunayokuombea. Msimu huu haya mmeanza wenyewe muyamalize.
Sisi.
Mmeanza wenyewe kushangilia wageni muyamalize. Sisi leo ndo nitaangalia mpira, sio kesho.
Kumbe
leo nitakaa saa ngapi? Saa moja?
Saa moja.
Nitakaa saa moja na msuli wangu vizuri, nitatulia vizuri. Uzuri ile mechi haina mashabiki, kwa mashabiki tupo kwenye TV.
Ndio.
Tutaiangalia ile mechi vizuri. Leo mkishonwa nyie mtakuwa klabu ya kwanza Afrika mnatolewa na pointi 9. Haya maneno yangu utayakumbuka.
Sisi Sisi
nenda kafanya shopping. hamtafuzu na mna pointi 9.
Nisikize ALLY Kamwe. Unajua mimi napenda kutumia evidence.
Haya, tumia evidence.
Kitaalamu. Kuna msimu Simba alipoteza mechi mbili kama wewe. Alifungwa nyumbani, akafungwa kana kwa.
Usiseme hivi, alifungwa 5 na Alifungwa 5 na
acha msimu huo. acha msimu huo, siongelee huo, huo siongelee. Huo msimu ulikopo wote majanti hapo juu kuna vita, kuna mimi nishapita. Nilipigwa hapa Nikapigwa hapo kwa Mkapa.
3. Sio ukapigwa, ulipigwa 3 na Raja.
Sawa, sawa. Na Raja. Nakukumbusha. Ila tulipofuatilia mifumo ya kimipira ili upite kwenye hali ngumu kama hiyo, watakuwa mtafute kibondo mfunge nyumbani na ugenini. Tulimtafuta nani? Vipers. Tukampiga nyumbani na ugenini. Na wewe ndo msimu huu ulikutwa na upepo huo, ulipigwa mechi mbili, si ndio? Kwa hiyo itakuwa mtafute kibonde ambao nani TP Mazembe.
Sasa sisi Afrika kibonde wetu ni wewe, haupo.
Hamna, watakuwa usikilize.
Sisi Champions League haupo, yani sisi Yanga tukiulizwa kibonde nani Yanga? Si Simba. Haupo.
Kwa sisi kibonde wetu wewe. Si ndio kibonde wetu? Nyinyi ndio sisi. Mara nne. Kwangu pesa.
Yaani tuseme hujazoea.
Nikupe historia document.
Hujazoea.
Documentary. Kwangu nitoke niingie kwenye documentary.
Shopping.
Kitaalamu. Ngoja.
Kafanye shopping.
Mwambie na yeye anahusika kwenye mgao. Anahusika.
Bana, hausiki.
Nini?
Sio mwandishi.
Nini?
Ahusike na nini? Atoe hela yake.
Mgao sijui. Ah, sasa umeona sasa ndio shida watu wa Yanga. Ndio shida watu wa sasa Mazembe ile kabatina la vikombe vitano vya Afrika ndo nacheza naye mimi.
Kwanza sasa hivi kabati imepasuka.
Mazembe hii Mazembe hii unaiona hata ukimwaga na Tabora hatoki. Hii Mazembe.
Oh, sasa hivi kabati imepasuka.
Wewe ushawahi kuona wapi timu kipa ndo anapiga penalti? Huku nyuma anaachwa nani? Nyuma anaachwa nani? Nyuma
Nenda, nani nimlipie mimi? Analipa hela yake. Huyu kazungumza vizuri.
Ni kwa sababu Kolo
Mbali na utani wote kazungumza vizuri kwamba na yeye amekuja kumuunga mkono Mzize. Si ndio bwana?
Ni kitu kizuri alichokifanya.
Amezungumza bwana. Kwa hiyo anakwenda kumuunga mkono kijana wa Kitanzania. Huyu naye ni kama Chasambi tu.
Kama nani?
Taratibu.
Ah, hawezi kufanisha na Chasambi.
Hana mchezaji anayemvutia kule. Kwa hiyo vitu vizuri vinafanyika huku. Kwa hiyo amekuja kusupport.
Kwani kitu kibaya? Ngoja kuna kitu Kwani hata Mzize si alisema kuna nani?
Nenda basi, si umeshakusifia.
Kuna Wesu wa Wesu.
Mzize yule.
Nani Maxi? Alisema Maxi alisema kuna Wesu wa Wesu, si mpira kwani kitu kibaya? Kwani ALLY Kamwe wewe si mtu wa mpira?
Mimi mtu wa mpira.
Kwani ukaambua Simba mchague mchezaji mzuri umuone.
Mzuri? Namuona yupo pale Kitale Mkwala.
Nani?
Bwana mbisheni kafanya shopping. Pita hapa, pita hapa.
Shopping umeshanunua t-shirt. Nimeshanunua ipo kwenye gari yangu.
Ah, basi.
Nimekuja na umeme.
Umeme?
Eh, V8.